Jeshi la polisi mkoani Njombe limewataka wafanyabiashara kuacha tabia ya kutembea na fedha nyingi mkononi, badala yake waziweke benki kupunguza vishawishi na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba mara kwa mara, ikiwemo kutapeliwa, kuporwa na kusababishiwa vifo kwa baadhi yao. Kitumbo ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe amesema wamewakamata watu wawili katika mji wa Makambako ambao ni Omari Keni na Rafael Nyailo wanaodaiwa kuwa ni raia wa kigeni ambao wamekuwa wakijihusisha na wizi wa fedha katika magari ambao walifikishwa mahakamani tarehe 4 Septemba 2024. Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe.
Jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wote ni raia wa kigeni ambao ni Omari Keni, huyu ana miaka 40, na mwenzake anaitwa Humphrey Nyairo, huyu ana miaka 22. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakijihusisha na makosa ya wizi kutoka ndani ya gari. Hawa walikuwa na kawaida ya kwenda kuvizia watu wanaotoka kwenye mabenki na kisha kuwafuatilia na kwenda kuibia gari, kuibia fedha kutoka ndani ya magari ya wafanyabiashara. Na wakati tunawakamata walikuwa wanatumia gari ambalo lilikuwa na namba bandia za usajili ambazo ni T 802 DUH, lakini namba sahihi za usajili ya gari hiyo aina ya Premio ni T 330 DFP. Upelelezi wa shauri hili tayari umekamilika na watuhumiwa hawa wamefikishwa mahakamani toka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu 2024.
Mi kamanda, maswali kuhusiana na hao ambao mmewakamata waliohusika na kifo cha mfanyabiashara. Kwanza hongereni, lakini pia ni msiba ambao ulivuta hisia za wakazi wengi wa mkoa wa Njombe. Ni ipi ahadi yenu kwa wananchi kuhakikisha kwamba mtaendelea kuwalinda ikiwemo wafanyabiashara wenyewe kwa hatua hii ambayo mmeifikia sasa?
Kikubwa kwanza tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote wa Njombe wasiwe na tabia ya kutembea na fedha nyingi mkononi. Tumewashauri mara nyingi fedha zao wawe wanazitunza katika mabenki ili ziweze kuwa salama, sababu mara nyingi pia fedha nyingi zikiwa mkononi zinashawishi uhalifu. Lakini pia tunaendelea na kuimarisha doria na misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba hatutoi mianya kwa wahalifu kufanya uhalifu. Wanakaa kwenye maeneo ya mabenki, kwa hiyo wanaangalia ni nani anatoka na begi, wao wakiamini kwamba begi hilo limebeba fedha. Sasa unapoweka fedha yako kwenye gari, wao wanakufuatilia popote ambapo utakwenda. Ukipaki gari ukitoka, wao walikuwa na mastaki, wanafungua, wanachukua fedha, gari lako wanalifunga. Na siku hiyo labda tunaongeza, wakati tu wanakamatwa ilikuwa pale Makambako. Kuna mtu mmoja alikuwa ametoka benki pale ya NMB akaingia kwenye gari, wakaanza kumfuatilia. Sasa wananchi pale wakatia mashaka, wakampigia yule mwenye gari, bwana, kuna watu wako nyuma wanakufuatilia, chukua hatua. Yule mfanyabiashara akatoa taarifa kituo cha polisi, askari wakaanza kufuatilia, ndipo walipokwenda kuwakamata.
Na labda amebaini wapi ambapo tayari wameshafanya matukio kama hayo?
Kama hapa Njombe amefanya na kesi hizo zipo.